Somo langu linasema ushindi katika nyakati ngumu. Ushindi katika nyakati ngumu. Na hata mkiangalia kipindi hiki ni kipindi chenye nyakati. Watu hawajui watatokaje. Wanaomba, wanalia mbele za Mungu, lakini hawajaona ushindi. Basi ujumbe huu unaweza ukawa kwako na unaweza ukakusaidia katika nyakati hizi ngumu. Sema ushindi katika nyakati ngumu. Katika kweli kuu ya neno la Mungu inasema hivi: nyakati mbaya hazidumu, watu walio imara wanadumu. Kwa hivyo kinachotafutwa hapa ni mtu imara. Nyakati mbaya hazidumu. Unaweza ukaamka asubuhi ukakutana na changamoto, lakini zile changamoto hazitaendelea kudumu kwa watu walio imara. Nataka uwe imara katika kipindi hiki. Nyakati mbaya hazidumu, watu walio imara wanadumu. Mwambie jirani yako, kama wewe ni imara utadumu. Ndio maana tunatofautiana. Tunatofautiana kwa sababu tunapokutana na nyakati ngumu au nyakati mbaya, kwa sababu ya uimara tulionao, tunadumu katika kuendelea kumtukuza Mungu. Amen. Kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 10 anasema hivi: ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Nguvu zako zinawezaje zikawa chache? Ni kwa sababu nyakati ngumu zilipokuja au nyakati mbaya zilipokujia, ulishindwa kustahimili, ulishindwa kuvumilia, ulishindwa kukabiliana nazo, zikakuchukua. Nyakati mbaya hazidumu, bali watu walio imara wanadumu. Mwambie jirani yako, utadumu au utapeperushwa na nyakati mbaya, au nyakati ngumu zikija zinakuondoa. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Nataka leo uwe na nguvu nyingi katika nyakati mbaya za ushindi. Ushindi katika nyakati za ngumu. Safari hii watu wengi ndio watafanikiwa. Kipindi hiki ndio watu wanaenda kufanikiwa. Ukiona nyakati mbaya zinakuja, ukiwa imara utadumu katika kufanikiwa. Utadumu katika kumtukuza Mungu, utadumu katika kumshangilia Mungu. Watu wengi waliopitia kwenye magumu ndio waliotunga nyimbo tunazoziimba leo kwenye vitabu vya Tenza Rohoni, kwa sababu walikutana na magumu wakaimba badala ya kulia. Usilie wakati wa nyakati mbaya, usilie wakati wa nyakati ngumu. Ndio maana ya ushindi katika nyakati ngumu. Unapokutana na changamoto kwenye maisha, imba, liitie jina la Bwana. Bwana atakuponya, Bwana atakuokoa. Amen. Ukienda kwenye kitabu cha mambo ya kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 3 sura ya kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza na Mhubiri 7:14 anasema hivi: kwa kila jambo kuna majira. Kwa kila jambo, sema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kusudi chini ya mbingu. Mwambie jirani yako, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa 4, kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kipindi cha kulia lia, kipindi cha kuomboleza omboleza, kipindi cha kucheka cheka, kipindi cha kufurahi furahi. Ndio maana ya kudumu kwa wale watu walio imara. Tunataka watu wenye nguvu ambao nguvu zao sio chache wanapokutana na mambo magumu. Usizimie wala usizimike, na usikubali kusombwa na upepo wa namna yoyote ile unapoinuka. Dhoruba inapoinuka, wewe simama udumu, maana wewe ni mtu imara. Sema, mimi ni mtu imara. Haleluya. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14 inasema hivi: siku ya kufanikiwa furahi. Mwambie jirani yako, siku ya kufanikiwa mpendwa, ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Mhubiri 7:14. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baadaye. Hivi kuna mtu anajua baada ya kumaliza ibada nini kitatokea? Baada ya kutoka hapo ukaenda nyumbani kwako, unajua kitakachotokea? Aha. Sasa nataka nikuimarishe siku ya 15 ya mwezi wa kurejesha mateka. Nataka Mungu akurejeshe nguvu zilizopotea. Umekutana na maneno mengi ya kuambiwa, ya kupigwa, ya kusemwa, ya kufanyaje. Umefanya shughuli mbalimbali, huoni majibu. Aha. Nyakati mbaya hazidumu. Mwambie jirani yako, nyakati mbaya hazidumu, bali walio imara wanadumu. Nataka kudumu kwa sababu nguvu zangu sio chache. Sema, nguvu zangu sio chache. Nina nguvu nyingi kustahimili, nina nguvu nyingi kuvumilia, nina nguvu nyingi kushinda katika nyakati ngumu. Hizi nyakati ngumu ndiko kuna ushindi. Nyakati hizi ngumu ndio kuna nini? Kuna ushindi. Chini ya jua au katika dunia hii tunayoishi, kuna majira na nyakati ambazo mwanadamu anaziishi. Kila mtu anaishi kwenye majira yake na nyakati zake. Ukweli ni kwamba hatuwezi daima kuishi nje ya majira hayo na nyakati hizi. Maisha ya mwanadamu yamefungwa katika kifurushi cha majira na nyakati anazoishi duniani. Ukiangalia ulipokuwa tumboni miezi 9, ukazaliwa, ukaitwa mtoto mchanga, na hatimaye ukaanza kukua. Umepitia mambo mengi, ulianguka, ukachubuka, ukalia, mama akakubembeleza, akakupa nyonyo ukanyonya, lakini maumivu hayakuisha, ulikuwa unayasikilizia. Umekuwa ukaanza shule, ukaenda kukutana na walimu viboko, ukichelewa shule viboko, si ni kweli eh? Wangapi walikuwa wanapigwa na walimu? Kama nyinyi mlikuwa watoto waaminifu sana, sisi tulikuwa tunapigwa. Ndio wakati ule JKT imeanza, walimu wametoka JKT wanakuja na combat zimenyoshwa kwa wanga, mpendwa, fimbo ndefu inaanzia darini inashuka. Mwalimu anataka kuonyesha ni mwanajeshi, anafundisha wanafunzi. Tukamaliza, tukaanza maisha ya uraiani. Tulidhani kwamba maisha ni rahisi, na hasa tulipookoka tulikuwa tunaimba kwa Bwana ni tambarare. Tulikuwa na wimbo unaitwa kwa Yesu ni tambara. Unapokuwa mtoto unawaza kama mtoto. Unawaza kwamba chakula kipo. Ukiona jiko linachemka unajua chakula kipo. Wakati ule walikuwa wanachemsha hata mawe mpaka mtoto analala usingizi. Kwa kila majira tunayopitia mwanadamu, kuna nyakati zilizobeba kusudi, na majira haya yana jambo kwa ajili yako. Tarajia kuona jambo lako linatokea katika kipindi cha majira yako. Tarajia kuona jambo lako linatokea katika majira. Sasa hivi sisi hatuwazi kama watoto zamani, hatufikiri kama watoto zamani. Sasa hivi sisi Tunapita katika kipindi cha ushindi katika nyakati ngumu. Amen. Sikiliza mwana wa Mungu. Ukitafuta kuishi nje ya majira yako, ukitafuta kuishi nje ya nyakati zako, unatafuta kufa. Na ndio maana watu wengi wamepoteza vitu vyao, wamepoteza maisha yao kwa sababu wanatafuta kuishi nje ya majira yao, nje ya nyakati zao. Usikubali kufa. Kuna somo nililifundisha miaka 5 iliyopita, linasema usikubali kufa kimya kimya. Piga kelele, muite Yesu. Unapoliitia jina la Bwana, yuko tayari kunyosha mkono akutoe katika kuzama kwako, akuokoe na shimo na uharibifu, akuokoe na uvuli wa mauti, akuponye katika njia ya utelezi usianguke na kuzama. Sikiliza wana wa Mungu, katika kila majira kuna jambo ambalo Mungu ameliweka na linapaswa kutokea kwenye maisha yako. Mimi kuna vitu vingi huwa navifikiria, kwa nini vilikuwa vinatokea? Kumbe yalikuwa ni majira yaliyobeba matatizo hayo. Kumbe ni majira hayo yaliyobeba ushindi huo. Kumbe ni majira hayo yaliyobeba nyakati ngumu, lakini nilikuwa mshindi. Ndio maana leo nipo ninakuambia uwe mshindi katika nyakati ngumu. Haleluya. Katika maisha yako liko jambo linatakiwa litendeke sasa. Now ndio majira yako, ndio kuna jambo linaenda kutendeka. Wewe ruhusu majira yako yaliyobeba jambo lako, hilo jambo liweze kutokea. Leo kuna jambo linaenda kutokea. Leo kuna mambo yanaenda kutokea, kwa sababu majira yamebeba mambo yangu. Ehe. Na nyakati zimebeba kusudi la Mungu chini ya jua kwenye maisha yangu. Na katika kila wakati kuna kusudi ambalo linapaswa kutimizwa katika maisha yako. Bila majira hakuna jambo kutokea. Mwambie jirani yako, bila majira kuwepo hakuna jambo litakalotokea. Lakini kwa sababu majira haya yamebeba jambo lako, sema kuna jambo langu. Sema kuna mambo yangu, maana ni majira yangu. Na Bwana amekupa majira yako yaliyobeba mambo. Na kwa kuwa leo unasikia kwamba majira yamebeba jambo lako, uwe tayari kuliona jambo hilo linatokea. Mwambie hivi, hizi ni nyakati zangu za kusudi langu kutimizwa kwenye maisha yangu. Sema liko kusudi langu linaenda kutimizwa. Sikiliza wana wa Mungu, kuna majira ya kiangazi, kuna majira ya kipupwe, kuna majira ya masika, kuna majira ya vuli. Na kila vuli zina msimu. Huu msimu unaokuja wa vuli umebeba mvua za vuli. Ziko mvua za vuli zitakuja kwenye maisha yako, maana majira yanayotamka juu ya vuli yako yataleta mvua za vuli juu ya maisha yako. Naelewa hamjaelewa? Kipindi tunachokiendea ni kipindi cha vuli. Sizungumzii vuli hii ambayo unaiona wewe. Nazungumzia hivi, majira yako yamebeba vuli. Vuli na mvua za msimu. Kuna vitu utapata vya msimu. Aha, kwa sababu mvua zinazonyesha za vuli zinakuwa za msimu. Kuna msimu wa masika, nchi inalowana, chemichemi zinatokea kila pande. Kiangazi nchi inakauka, manyasi yanakauka, wanyama wanakosa mpaka chakula. Hizo ni nyakati ngumu za ushindi. Maisha ya mwanadamu yamebeba kiangazi, vuli, masika, kipupwe. Na hivi vipindi vyote unavyoviona kwenye maisha yako vina maana halisi kwenye uhalisia wa kile unachoishi, kwa sababu kila majira yanabeba jambo na kila nyakati zina kusudi. Kwa nini Mungu aruhusu kiangazi?
Mvua ikinyesha ikapitiliza, wanasema El Nino. Wanasema ni kama gharika imetokea sasa, nchi inaanza kuvuja maji, mvua hazikomi, madaraja yanavunjika, barabara zinaharibika, kwa sababu majira yale yamebeba mvua za kupitiliza. Bwana hata ruhusu vitu vizidi kwenye maisha yako vitakavyokuwa kero kwenye maisha yako. Vitafika wakati vitanyamaza, maana nyakati ngumu hazidumu, bali watu walio imara wanadumu. Acha vitu viinuke, acha matatizo yainuke, yatakwisha, hayatadumu. Na leo jambo lako baya ambalo lilikuwa linakusumbua halitaendelea kudumu, maana nyakati zako za ushindi. Nyakati zako za nini? Ehe, sema mimi ni mshindi Bwana. Sema mimi ni mshindi. Haijalishi maneno wanayosema juu yangu, haijalishi majina wanayoniita mtaani, haijalishi wananiita mgonjwa leo, lakini nyakati mbaya hazidumu, bali mimi mtu imara nitadumu. Na Mungu anatafuta washindi. Mwambie jirani yako, Mungu anatafuta washindi. Wewe ukiona changamoto zimeinuka, ukiona matatizo yamekuwa magumu, wewe endelea kudumu katika ushindi. Usiangalie myumbo wa uchumi. Leo dunia inayumba. Kwa mfano, nimeangalia kipindi cha nyakati za kampeni. Kila mgombea anatoa ahadi zake. Mimi nitawapa maziwa, watoto watakunywa chai shuleni ya maziwa na uji, na uniformu nitatoa, tutakuwa tunawasomesha bure. Subutu, ngoja aingie madarakani. Anajifanya kama sio yeye aliyekuwa akitoa taarifa hizo. Sikiliza, bila majira hakuna jambo. Mwambie jirani yako, bila majira hakuna jambo kutokea. Ehe. Bila nyakati hakuna kusudi linaloweza kutimizwa chini ya jua kwenye maisha yako. Unajua ujumbe huu ni mfupi, lakini una maana pana sana ambayo siwezi kutafsiria. Wewe ushindi katika nyakati ngumu, amini kabisa kwamba nyakati ngumu hazidumu, bali walio imara watadumu. Watafanyaje? Tulikuwa na watu wangapi humu ambao walisimama hapo wakatoa na ushuhuda? Hawakuwa imara kwa sababu nguvu zao zilikuwa chache. Leo nguvu zako zisiwe chache. Sema ninataka niwe na nguvu nyingi. Sema nataka niwe na nguvu nyingi, na hizo nguvu zitanisaidia kuwa mshindi katika nyakati ngumu. Kuna kipindi cha njaa. Ehe, ndio maana nasema kila jambo kuna majira. Hilo jambo ni njaa, hilo jambo ni ukame, hilo njaa ni kiangazi chako. Kuna kiangazi cha mfukoni kinatokea, yaani unatoa mpaka chenji inaisha, unaanza kutafuta na shilingi ndani, una search mpaka kwenye handbag yako, unasema, akili inakwambia nenda kwa jirani sasa umuombe akupe hela. Hicho ni kipindi chako. Hayo ni majira yako iliyobeba jambo la uchache, jambo la kiangazi, jambo la ukame. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine chakula wanakula kinaisha. Hayo ni majira yamebeba njaa, kuishiwa. Wangapi waliwahi kuishiwa? Wangapi waliwahi kuishiwa? Bwana wewe usilete ujinga hapa. Hujawahi kuishiwa wewe? Hata pesa, chakula vikaisha, nguo zikaisha. Wangapi? Na mimi nanyosha mkono, niliwahi kuishiwaga. Hey. Leo utakuwa mshindi katika nyakati ngumu wakati umeishiwa. Wana wa Mungu, ndio ukweli. Majira yanabeba jambo la mtu. Bila majira hakuna jambo linaloweza kutokea.
Leo unaumwa, usifikiri unaumwa bure, ni majira yako yaliyobeba matatizo. Leo uwe mshindi katika nyakati ngumu. Hizo nyakati ngumu hazitadumu, bali wewe uliye imara utadumu tu. Watu watashangaa, amewezaje kuvuka hapa? Na hatukutarajia kama angekuwa pale. Utafika pale na Mungu atakupeleka hapo, kwa sababu ni majira yako ya kufikishwa hapo. Watu wanaenda kufikishwa pale, maana majira yao yamebeba jambo la kuinuliwa. Kuinuliwa, narudia. Sema kuna jambo la kuinuliwa. Haleluya. Tukijifunza kupitia asili ya mazingira ya dunia yetu ambayo tunaishi. Nimetoa mfano wa kiangazi, vuli, kipupwe, masika. Hiyo ni asili ya mazingira ambayo mwanadamu anaishi. Dunia ina nyakati mbalimbali. Kwa mfano, tulipoamka asubuhi, yalikuwa ni majira ya asubuhi, kuna majira ya mchana, adhuhuri, alasiri, jioni, usiku. Hayo yote ni maji. Siku ni nyakati. Siku ni nini? Ni nyakati. Kwa sababu nyakati zimebeba vipindi vingi. Ndio maana kuna kusudi litakalotimizwa katika nyakati zako. Majira haya ya asubuhi, ukiamka asubuhi unaenda kupiga mswaki. Wangapi wanaamka bila kupiga mswaki? Kuna wengine wanaamka hivyo hivyo. Juzi nilikuwa nimeenda, ilikuwa siku Jumaa, jana nilikuwa huko vijiji vya mbali huko, naendesha gari. Jamaa anaendesha baiskeli na kijiti cha mswaki, yuko busy mswaki mdomoni. Kasema huyu kwa kweli kamanda. Kuna wengine wanaenda kuoga na wengine huwa waogagi ile asubuhi, akishapiga mswaki anavaa hivyo hivyo. Mwingine anaanza kunywa chai hata bila kupiga mswaki, maana amelala na njaa. Asubuhi na mambo mengi, si ni kweli? Unaanza mipango yako, leo nitafanya hivi. Hujakaa unaanza kupokea simu. Halo, halo, naumwa. Sisi asubuhi naamka asubuhi napokea wagonjwa. Mwingine anakuambia kabisa damu hazikomi saa hizi zinaporomoka kama kijito. Unaanza kufikiri, jamani, sijapiga hata mswaki, sijanywa hata chai, sijaoga, naletewa matatizo. Mwingine analetewa taarifa za msiba. Yule umpendaye ndiye ametutoka. Kwa hiyo asubuhi hiyo, majira hayo yamebeba vitu vingi: magonjwa, wanaumwa, waliofiwa, mswaki, kuoga, kuvaa, kujiandaa kwenda kazini na mipango mbalimbali. Unatafuta nauli, haipo, change. Haleluya. Na kipindi cha joto hiki, utoke Mongoro uje kufanya kazi mjini, inawezekana? Kwanza unaona na aibu kutembea, watu watakuonaje unatembea? Ukija kufika ofisini unatoka jasho, unanuka jasho. Usiogope kutembea hata kama una nauli. Ushindi katika nyakati. Ukijisikia unanuka harufu, wewe kula kobisi, jifanye kama sio wewe tena, ujisikie unanuka vizuri, unanukia. Tuyaache hayo. Dunia ina majira na nyakati mbalimbali, kila siku, kila saa na kila mwaka. Hii dunia tunayoishi.
Sisi tulibadilisha hii miaka ili tupe tafsiri ya kimbingu, tuweze kuishi kama mbingu inavyotaka. Ndio maana tumebadilisha yale majira, na tungeweza kupata hata asubuhi tunahitaji. Sisi kila siku kifungua kinywa pata ufahamu. Ukiamka tu asubuhi unapata nini? Kwa sababu asubuhi lazima uwekeze kwenye ufahamu wako, ikusaidie namna ya kuendesha maisha yako asubuhi mpaka jioni. Maana umepata nini? Ufahamu. Kwa hivyo dunia hii ina majira, ina nyakati. Asubuhi, alasiri, adhuhuri, jioni na usiku. Siku imeisha. Siku imefanyaje? Imeisha. Kwa kila siku kuna majira na nyakati zake. Hizi nyakati mbili, kama mtu anaupenda mchana, ni sharti au asiweze kuukwepa. Maana kuna wanaofanikiwa asubuhi, kuna wanaofanikiwa mchana. Na kama unataka kufanikiwa asubuhi, usikwepe. Lazima ikuche tu. Mwambie jirani yako, mwambie lazima kuche tu. Kuna watu wanapenda kulala jamani, usingizi. Yaani ikifika saa 3 bado wanasema jamani kumekucha. Usikwepe asubuhi. Asubuhi na jambo lako, usiendelee kulala asubuhi. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima huamka mapema alfajiri kwa ajili ya kutafuta chakula kwa ajili ya watu wa nyumbani mwake. Wamama ndio wanawahi kuamka, si ni kweli? Ukiona mwanamke anachelewa, huyo ni mvivu. Sasa majira yako ukiyakwepa, maana yake huwezi kufanikiwa na hakuna jambo litakalotokea. Kubaliana na uipende asubuhi. Kuna wanaoikwepa mchana. Ikifika mchana anasema mama yangu, takula nini leo mchana? Usikonde. Mchana upo na unalazimika kuupenda huo mchana kwa sababu una shughuli nyingi. Ikifika saa 6 unawaza kuja kanisani. Jambo lako liko huku. Hujaacha kazi ukaja hapa. Umeacha, umekuja. Umefanyaje? Ukipenda jambo lako litokee, usikwepe majira yako. Usikwepe nini? Majira yako. Ukikwepa majira yako au nyakati hizi mbili, majira na nyakati zako, kukataa wakati mmoja ni kukataa maisha yake. Unapokataa majira, ukakataa, utakuwa umekataa na nyakati. Maana yake huwezi kukwepa asubuhi, ukakwepa mchana, ukafikiri siku itaisha salama. Hamna. Ukitaka kufanikiwa, kubali majira yaliyobeba jambo lako na nyakati zilizobeba kusudi lako zitimizwe na mambo yatokee. Na leo kuna mambo yanaenda kutokea. Wale waliokwepa kuja watakuwa wanasikilizia tu redioni, lakini sio ya kwao. Haya tunayofundishana jioni ya leo, anasema ushindi katika nyakati ngumu sio ya kwao, ni ya kwako. Ndio maana leo umejihimu, umekuja kwa sababu wewe ni mtu imara utakayedumu katika mazingira hayo. Amen. Haya ni ya kwa Ujumbe huo ni wa kwangu. Sema ujumbe huo ni wa kwangu. Katika mwaka kuna nyakati mbili, wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Ila kwenye nyakati hizo kuna majira ya kipupwe, vuli. Sawa sawa, kabla ya masika, kipupwe kabla ya kiangazi. Mnanielewa? Nyakati mbili, kiangazi na masika. Nitakupa tafsiri ili uelewe ushindi katika nyakati ngumu zina maana gani. Alafu baadaye tutaenda kuomba. Tutaombea majira yetu, tutaombea nyakati zetu, ili mambo yaliyoko kwenye majira yatokee, ili kusudi lililobebwa katika nyakati hizo litimizwe kwa ajili yako, ili usije ukahangaika sana na usitumie nguvu zako nyingi. Wangapi wanaanza kunielewa au bado? Mmenishanielewa? Haya. Kwa hivyo, kwa kila mtu anayeishi chini ya jua ni lazima apitie nyakati zote hizi mbili, kiangazi na masika. Apende asipende, lazima atapita, kwa sababu majira haya na nyakati hizi zina kusudi kwa ajili ya maisha yake. Maadamu unataka kuishi, ni lazima ukubali kupitia nyakati hizi na majira haya. Ukubali. Na usipopenda kusikia kwamba nyakati zako zimebeba nini, majira yako yamebeba nini, wewe upende kuishi, unatafuta kufa, usikwepe. Wanapenda kumwambia mtangazaji wa kipindi changu, alikuwa anapenda kuweka wimbo unasema kwepa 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 utelezi. Nikamwambia we, acha kuniwekea ujinga hapa. Unaweza ukakwepa utelezi wakati wa mvua? Nauliza, unaweza ukakwepa? Aha. Lazima ukubali kupita. Ina maana kwamba utalala njaa, utashinda njaa. Hata kama mvua imenyesha utatoka tu. Sisi tuliozaliwa nchi ya mvua, mieleka hiyo tunaijua ya kutembea, unaanguka unatembea, alafu uniform unaenda shule, unateleza, unaanguka, unachafuka. Ukienda shuleni mwalimu anakupiga. Unamuuliza mwalimu, kwa nini unanipiga? Anasema umekuja mchafu. Naambia jamani, barabara silikuwa inateleza bwana, ulikuwa unatakiwa utembee pole pole. Pigwa. Yote maisha hayo, mwambie jirani yako, yote maisha tu. Majira nyakati si bahati mbaya kwenye maisha yako, wala si ajali. Vitu vyote ulivyovipitia wewe wala sio bahati mbaya, sio ajali. Majira yako libeba hilo. Na leo sasa unapewa majibu, kwa nini ulipitia huko na kwa nini leo uko hapa, na Mungu anataka akuweke pale. Sema Mungu nataka aniweke pale. Akuweke wapi? Sio hapa, pale. Maana majira yako yamebeba jambo la kuinuliwa, jambo la kufanyaje? Mpendwa, nataka ujue ya kuwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Kwa makusudi yake Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka majira hayo. Yeye ndiye aliyeziweka nyakati hizo uzipitie. Na kila majira na kila nyakati mtu lazima apitie, kuna jambo na kusudi linalokwenda kutimilizwa. Sasa utaniuliza, hilo jambo ni gani? Jambo hilo ni maalumu kwa ajili yako ambalo Mungu amelifanya ili kutimiza kusudi lake. Kuna jambo linaenda kutokea ambalo Mungu amelifanya kutimiza kusudi lake. Kama wewe usingekuwa umepata matatizo kwenye maisha yako, wala usingekuja kunisikiliza, wala jengo hili lisingejengwa. Lilijengwa kwa sababu ulipitia kwenye mambo fulani na kusudi lake lipate kutimia. Ni kweli sio kweli? Yaani wengine matatizo yao yanachukua muda mrefu, wengine matatizo yao yanachukua muda mfupi. Kuna kusudi linatakiwa litimizwe mpaka uweze kuwa timamu, uweze kuwa na afya bora, uweze kupona na watu wa nyumbani mwako waweze kupona. Sikiliza mwana wa Mungu, inakulazimu upitie majira hayo na nyakati hizo. Unaweza kusema mimi kwa nini? Kwa nini? Kuna nyakati unapitia watu wanakusema kulingana na hali yako. Jirani yake na Katonda nilienda kununua vyuma, akaanza kumsema huyu, hey, Katonda amefilisika bwana.
Nikamwambia, ebo, unasemaje? Sasa hivi si mnashindana mali kwa mali, zimejaa na yeye zimejaa. Sasa aliyekuwa amefilisika anachekwa, yule bwana anamshangaa, pesa ametoa wapi? Na wewe umetoa wapi? Anayegawa si Mungu. Majira yake ya kufanikiwa yamefika. Ehe, majira yako ya kufanikiwa maana kuna watu watakucheka kulingana na mazingira uliopo. Kuna watu watakusema kulingana na hali yako ulionayo. Lakini Mungu atawaaibisha. Bwana atafanyaje? Watakuwa wanasema, huyu jamaa mchawi bwana. Huyu jamaa mchawi bwana. Mchawi tena. Nimeshageuka kuwa mchawi. Kisa Mungu ameniweka, maana majira yangu yamefika. Yamebeba jambo langu la kuwekwa, nyakati zangu za kutimilizwa kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, ili Mungu ainuliwe na mimi niinuliwe. Ameniweka pale. Kuna watu wanaenda kuwekwa pale. Ehe, walikuwa wanakuona mfupi wanashangaa unarefuka. Maana heshima imerudi. Heshima inaenda kurudi mpendwa. Heshima inaenda kufanyaje? Kurudi. Nimesema hivi, nyakati mbaya hazidumu, bali watu walio imara wanafanyaje? Wewe dumu katika kumwangalia huyu ambaye amekuokoa, amekuleta hapa. Anasema hivi, ushindi katika nyakati ngumu. Uone sasa. Mimi kipindi kile tunasali pale, tulikuwa tunatumia maturubali, mahema, na mahema yenyewe ya kukodi, na hela sina. Wachungaji si mnawajua, wakaanza yule atawapiga hela atakimbia. Nikasikia, nikasema wanafikiri mimi nitakimbia? Nimekuja kukimbia mimi? Nimeweka kambi hapa, na wewe piga kambi hapo. Nikaenda nikaagiza mamiti, tukaanza kusimika mamiti, tukanunua bando moja, tukapika pale madhabahuni tu. Huku kote tunaweka mahema. Jirani yangu huyu mzee Nyerere hapo akasema, jirani, umefanya kitu kizuri, chukua hela hii kanunue bandali moja. Zikawa mbili. Tukashangaa banda limeisha mpaka huko. Wakasema kajenga. Wakasema huyo hilo la miti hilo atakimbia. Nikasema wacha waseme tu, sikimbii, mimi naweka kambi na wewe weka kambi, usikimbie maneno. Wanapokusema fanya kitu, wanapokusema fanya jambo. Wanasema wewe unaweka jambo, ziba masikio. Nikaimba wimbo ziba nini? Wakasema haya madeni atalipaje? Nilikuwa nadaiwa milioni 36. Milioni 30 na ngapi? Sikuomba kwa mtu. Jamani, Wakristo jamani, mnichangie. Mimi nilikaa kimya. Walizilipaje? Wale wote waliokuja walitoka makanisa mbalimbali wakaja kuombewa wakalipa deni. Nyie sasa hivi mnaishi kwa ushushu. Wanakula shushu watoto wangu hawa. Hawajui kilichokuwa kinaendelea. Watu walio imara wanadumu katika nyakati mbaya. Dumu, usiogope chochote mpendo, usiogope hata kama una matatizo hivi. Hata kama watu hawakuelewi wasikuelewe, maanake wewe sio kueleweka. Wewe jambo lako liko kwenye majira yako. Kusudi la Mungu litatimizwa kwa sababu ni kusudi lake litimizwe ili yeye akuinue. Wazo likaja, tununue kiwanja. Walikuwemo humu wambea mbea wakasema, kiwanja nyanga hapo unapata tu milioni 6. Tukawapa, nenda mkalipie. Wengine walishakufa. Yule jamaa alitutapeli, alikufa Alizikwa kimya kimya Singida, alienda Singida, alipelekwa Singida. Alikuwa MTAG. Mtu mmoja akasema, huyo sitaki hata kumsikia. Jambazi kabisa, anatoka kanisa hili anapanda migogoro migogoro migogoro. Kama mnamkumbuka jamaa alikuwa anaongeaga pole pole. Tulimpa kwenye kamati ya kutafuta viwanja mpendwa. Wakatuliza milioni 6. She! Bwana Yesu asifiwe. Tukasema sisi tumewapa wamekula, Mungu atatupa kiwanja. Siku moja nikawa napita hapa. Kasema shimo hili hivi hatuwezi kwenda tukajenga. Kamwambia ile kijana Juma, anaitwa Jacobo, hebu kaulize hiki kiwanja cha nani. Akaenda kwa huyo mgomvi wetu, huyo alikuwa mgomvi wetu. Akasema hiki kiwanja wale pale. Akasema hamna shida. Mnauzaje? Milioni 7. 7 Sasa tunalipaje? Sasa hata mkitupa hata milioni 1 baada ya wiki moja hivi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Tukaandikishana pale, tukapeana pesa hapo. Baada ya wiki milioni 7 tumeshamaliza. Na huyu jirani akasema, na mimi ninawauzia, lakini mimi kakipande kadogo nitauzia kwa milioni 5. Sasa haina shida, tukulipeje? Nipe milioni 2 kwanza. Tukalipa milioni 2 ya pili, milioni 2. Akasema hiyo iliyobaki natoa sadaka 200,000, milioni 4 na 800,000. Haleluya. Tukaanza safari ya kuwa tunamaliza ibada tunatembea kwa miguu. Wangapi walikuwepo? Hamkutembea kwa miguu mkawa mnashangaa msema huyu mzee kichaa nini huyu? Si mlikuwa mnaniona kama kichaa? Majira yalifika. Wakati tumeshanunua kiwanja hiki tumelipa mara ya kwanza, watu wa Tanga ndio wamekuja. Wamefika pale ofisini wakasema twende kwenye kiwanja. Nikawaleta pale nyuma karibu na makaburi pale. Wakasema sisi tutaleta milioni 1,700,000 tusaidie ulipaji wa deni. Sha, sha, sha. Sikatumwa. Nataka nikwambie hivi, ukiwa na nguvu nyingi utashinda majaribu yote kwenye maisha yako. Watu wengi hawastahimili. Yaani wakipata jambo dogo wanatekewa. Wanaanza kujiarishia, kujikojolea. Wewe udumu kwa sababu unazo nguvu. Ukizimia wakati wa taabu kwa sababu ya nguvu zako kuwa cha. Tunataka watu wa Mungu wawe na nguvu nyingi ili wasizimie. Usizimie kwa sababu ya mapito unayopitia. Wewe usisikilize maneno ya watu mpendwa. Mimi ninatoaga mfano kwa Katonda kwa sababu gani? Nilimkuta yuko vibaya huyu hapa. Ndio nyumba yake ya kwanza kwenda. Toka hapo sijaendaga hata kwa Wakristo. Nilimwangalia kijana ana juhudi ya kufanya kazi. Nikamwangalia. Anaongea, anajipa matumaini, mimi nataka kufanya hivi, nataka kufanikiwa. Akasema ehe. Ila kulikuwa na kakifungo kamemfunga. Unajua ukiwa umefungwa vifungo huwezi kujua kinachokula mtaji wako, huwezi. Kamuombea, nikaondoka. Niliporudi akanitafuta. Sijui aliambiwa nini na Mungu. Wewe Mungu alikuambia nini ukanitafuta hivyo? Akasema mimi baraka zangu ziko kwako, sitakuacha, sitakuacha, mimi nitakuwa nakuja tu. Tulipofungua kanisa huyo, na alikuwa na sijui na cheo gani huko kanisani, akasema mimi naondoka. Ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Nyakati mbaya hazidumu, bali watu walio na nguvu wanadumu, walio imara wanafanyaje? Ndugu, nikwambie, ukiona watu wamefanikiwa kwenye maisha yao, walipitia changamoto nyingi kiasi cha kufika kufa, kiasi cha kuchekwa, kiasi cha kudharauliwa na kukejeliwa mtaani. Watu wanakusema huyu kashindikana, huyu huyu. Mtaona afiki. Tunafika na tumefika na tunaendelea kufika. Kwa nini mimi nasema maneno haya?
Kipindi cha nyakati ngumu kinahitaji watu walio imara. Watu walio, mimi hata nisikie nini kwako, yaani kwa sababu ninakuamini, ninakupenda, hata nisikie nini nitaendelea kukuamini. Na ndivyo Mungu anavyoendelea kutuamini. Hasikilizi maneno ya watu juu yetu, na wala hatuhukumu juu ya hayo wanayoyasema. Yanaendelea kutupenda, yanaendelea kutuvumilia, yanaendelea kutuficha na kutukumbatia kwa upendo wake, ili tudumu katika nyakati ngumu, ili tuwe washindi katika nyakati ngumu, na Mungu wetu aje atukuzwe baada ya kutuinua. Kuna watu hapa wanaenda kuinuliwa, wapendwa. Kuna watu wanaenda kuinuliwa hapa. Sijui kama mnaelewa. Hakuna majira ambayo ni bahati mbaya au ni ajali. Majira na nyakati tunazozipitia zimekusudiwa na Mungu ili apate kuinuliwa na yeye atuinue. Nyakati hizo au majira hayo hayatokei tu, yana jambo, ni mawazo ya Mungu. Unajua mawazo ya Mungu ni ajabu sana. Mwanadamu hawezi kuyatafsiri akayaelewa. Ndio maana anasema mawazo yangu si kama mawazo ya, njia zangu si kama njia zenu. Mawazo yangu yako juu sana na mawazo yenu. Njia zangu ziko juu sana na njia zenu. Kwa hiyo Mungu anatuwazia mawazo ya amani, mawazo mazuri. Ndio maana watu wengi huwa wanakimbilia kwa waganga, wanadhani kwamba Mungu hawapendi, Mungu hawajali, Mungu hawaoni. Mungu anakuona mpendwa. Haleluya. Usijiongeze. Ayubu alijua jambo hili kwa sehemu ya kuwa majira na nyakati sio bahati mbaya, ni mambo ambayo yameamuriwa na Mungu. Soma kitabu cha Ayubu sura ya 10 mstari wa 9, mstari wa 11, mstari wa 12 na mstari wa 13. Unaruka ule mstari wa 10. Kumbuka na kusii ulivyonifinyanga kama vile udongo. Nawe je, utanirudisha uvumbini tena? Huyo ni Ayubu anamuuliza Mungu juu ya mapito anayoyapitia. 11. Umenivika ngozi na nyama na kuniunga pamoja kwa mifupa na mishipa. Hiyo ni kazi ya Mungu. 12. Umenijaza uhai na upendeleo, na maangalizi yako yamenilinda roho yangu. Mstari wa 13. Lakini mambo haya uliwaficha moyoni mwako, uliyaficha moyoni mwako. Najua ya kuwa haya yamo nafsini mwako. Hiyo ni siri ya Mungu kwa ajili yako. Mungu alivyokuumba, Mungu alivyokufinyanga, Mungu alivyokufanya mifupa na mishipa, Mungu alivyokutoa nje ya tumbo la mama yako. Na alijua kabisa utakutana na jua, utakutana na baridi, utakutana na mvua, utakutana na kiangazi. Lakini bado aliyajaza nafsini mwake, moyoni mwake, akayaficha. Siri za Bwana zinawamchao. Wewe kama ni mtu wa Mungu, unamcha Mungu, ziko siri zake ambazo zinaenda kufunuliwa kwa ajili yako. Ukitafakari wema wa Mungu na uzuri wa Mungu na uaminifu wa Mungu, hutaacha hata siku moja kumshukuru Mungu, kusema wewe Mungu unashangaza, Mungu unatisha kama nini, Mungu wewe ni wa ajabu, Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wewe ni mwema siku zote za uhai wangu. Angalia mambo uliyoyapitia, changamoto mbalimbali ulizozipitia, magonjwa, tabu, misiba, kukerwa, kusemwa, kukataliwa, kudharauliwa. Unakutana na mtu anakusonya, kaone haka.
Eti naye mtu huyu unapewa majina huko mtaani, lakini Mungu aliyaficha nafsini mwake akayahifadhi. Nataka wewe uangalie jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Ayubu anavyosema katika mstari wa 13. Anasema hivi: lakini mambo haya uliuficha moyoni mwako, uliyaficha moyoni mwako, najua ya kuwa haya yamo nafsini mwako. Hayo mapito unayoyapitia mpendwa, Mungu aliyaficha nafsini mwake. Mungu aliyaweka moyoni mwake. Uyapitie ili uje umuone Mungu ni wa tofauti. Amen. Pamoja na kuwa najua ya kuwa Mungu alimuumba kwa jinsi ya ajabu huyo Ayubu na wewe pia. Najua ya kuwa pia wakati uliopita kwa sasa ni wakati ambao ulikuwepo, lakini ulikuwa umefichwa moyoni mwa Mungu. Vyote hivyo unavyovipitia vilifichwa moyoni mwa Mungu. Nyakati ulizozipitia zote ulizipitia kwa sababu zilikuwa zimefichwa moyoni mwa nani? Vyovyote. Akikuta ni jambazi ataishi naye hivyo hivyo. Na kwa Mungu vivyo hivyo, tunaamua kujitoa kwake. Tunaelekeza mioyo yetu kwake. Tunasema iwe na hivyo itakavyokuwa na iwe. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anafundisha, anasema kuamini hivyo. Amini hivyo. We amini, tumaini hivyo hivyo unavyoambiwa. Usiweke mawazo yako hapo, hivi nitaponaje mimi? Hivi kweli na mimi naweza nikawa na nyumba? Hivi kweli na mimi naweza nikatembea? Hivi kweli na mimi naweza nikafika da? Utafika. Utazaa mtoto, atapandishwa cheo, na wewe siku moja utaitwa. Mwana, utapandishwa ndege, kwani ulikuwa umesomea ndege wewe? Haleluya. Wangapi wanaamini katika kuinuliwa? Ehe. Wangapi wanaamini kwamba Mungu leo atawainua katika nyakati mbaya? Mjomba wako anaweza akapandishwa cheo, siku anaapishwa na wewe unaitwa. Huna hata nauli, unatumiwa nauli, unashangaa na wewe unaenda. Kuna dada mmoja hapa ameenda Ulaya hapa Marekani, mama yake na huyo nani hapa aliwahi kufika, si watoto tu. Na wewe zaa watoto uone, na ndio maana faida ya kuzaa. Nawaambia mzage, hawataki. Oh, mimi nitazaa kamoja. Zaa mengi, litatokea humo linaenda mpaka Ulaya huko. Totoa ukiweza, furumusha, achia mzigo. Una bana tu kamoja kamoja, katakuwa nani jicho moja, katakuja kuwa kasezeta. Ukiwa na matoto mengi, kila moja linapita huku ili na mwisho anasema mimi naondoka naenda Marekani. Utashanga baba, karibu Marekani, useme kuzaa faida. Saa. Haleluya. Achia. Mungu mwachie, achilia vitu, usikae umevibania, unabania. Achia. Mungu anataka mtu ajitoe. Yaani ukitaka ufanikiwe kwa Mungu, wewe jitoe, jifanye kama mwehu. Kwa Mungu unakuwa chizi, crazy. Kwa Mungu unajifanya kama, usiangalie watu wanakuonaje, watu watasema nini, unasema mimi potelea pote, mimi na Mungu simwachi. Maana ameniambia nitakuwa mshindi katika nyakati ngumu. Nitadumu wakati wa taabu. Shida zitakapoinuka mimi nitaelekeza macho yangu kwa Bwana, alafu utukufu wa Mungu utanizukia. Ehe. Mungu anaposema zaeni, unazaa tu. Kuna kiasi cha kutunza, usiku kufanyaje? Lazima uzae kizungu, unazaa kizungu. Wazungu wameisha. Kwani unafikiri Waafrika kwenda Marekani? Nakwambia Waafrika, labda Urusi tu ndio tutashindwa na Uchina. Lakini Marekani ni Waafrika sasa hivi, wazungu wameisha. Ukienda Uingereza huko Maafrika na Mahindi ndio yamejaa huko. Scandinavia huko ndio wamejaa Warundi. Australia wameenda watoto wa Kirundi waliopigana vita wamejaa huko. Kwa hiyo unaweza ukakuta Waafrika ndio wanachukua dunia. Kwa sababu wao si wanazaa. Waache wao wabane wale vidonge vya kuzuia mimba.
Mnaisha dunia. Kizazi cha wazungu watabaki Warusi tu. Ngoja niwaambie wana wa Mungu. Mungu amesema hivi, pitia majira yote na nyakati zote. Ziwe nzuri, ziwe mbaya, we pitia, kubali. Kubali. Na usije ukamlaumu mama yako kwa nini alizaa watoto wengi au baba yako. Oh, baba huyu alizaa watoto wengi, tumeshindwa kugawanya. Yeye aligawiwa na nani? Na usiwe na mawazo ya kupewa mahali na baba yako. We tafuta vyako, chagama. Eti mtoto wangu akuja sana kaa hapa. Kula aliko shuleni wanamuuliza, sasa wewe kwa nini usiende kwa baba yako ukafanya kazi redioni? Yeye amesomea mambo ya redio. Hivi watu wengine wao wachokozi. Kwanza hawamjui, alafu wanaanza kumparama eti kwa sababu wamemuona ni mtoto wa Mwemezi. Alijitangaza huko, ni mtoto wa Mwemezi. Sasa tulisikia anasema mimi mtoto wa Mwemezi. Mungu atusaidie. Unajua lisilo kuhusu sio la kwako, liache. Acheni watoto wa watu. Kwani kuzaliwa na Mwemezi mpaka akae kwangu? Kila mtu apite njia yake. Na wewe pita njia yako, utafikia huko Mungu anakotaka ufike. Haleluya. Mimi nilikuja na babangu hapa. Si nimekuja mwenyewe. Nimechagama na wewe chagama. Utakutana na watu huko Mungu amekuandalia, utakutana na vitu Mungu amekuandalia, utapasua huko huko. Usikae unaledeka. Baba, baba, utakuwa zezeta. Twende tukaombe. Nimesema kwa nini nyakati mbaya na nyakati za vita vya kiroho. Tunakutana na mambo mengi. Tunasikia maneno mengi, hasa wakati unapoumwa. Ndugu zako watatoka huko na kule, watatoa ushauri, tumpeleke Bugando. Kuna binti hapa ana mtoto, alikuwa na kichwa, anasema kichwa maji. Mume wake anasema mtoto akapasuliwe. Nikamwambia mkimpeleka mnamuacha huko huko, mtamuacha Bugando. Lakini mkimleta kwa Yesu hakuna kichwa maji, hakipo. Mungu hawezi kukupa mtoto alafu akawa kichwa maji. Huyo sio wa Mungu. Mungu hawezi kukupa mtoto alafu akawa njiti. Huyo sio Mungu. Mungu hawezi kukupa miguu alafu akaikata, sio Mungu. Mungu hawezi kukupa miguu ikapooza, huyo sio Mungu. Huyu Mungu ambaye anarejesha, atarejesha kichwa cha mtoto wako, atarejesha miguu yako, atarejesha mikono yako, atarejesha kila kitu. Nyakati mbaya unazozipitia ndio nyakati za vita vya kiroho. Hapo unasimama kumwambia Mungu yale yote uliyoyaficha moyoni mwako, umeyaweka kwenye nafsi yako. Na ndio maana mimi leo naishi, na ndio maana nimesikia kwamba mimi ni mshindi katika nyakati ngumu, na mimi nitashinda katika nyakati mbaya, ili nguvu zangu ziwe zaidi, ili nizidi kudumu juu ya watu, juu ya uso wa dunia. Wanadamu wanaonitazama, mapito ninayopitia, maisha ambayo nimeyaishi, na watu wanajua historia yangu, na wanasema huyu hatapona, huyu hawezi kupona, huyu atakufa. Sikufi na ufi. Usikubali kufa kizembe, piga kelele, mwambie majira yangu haya mabaya, majira yangu na nyakati mbaya zilizobeba mambo mabaya zina kusudi jema kwa Mungu. Na leo nikikutumaini wewe Mungu utanirejeshea afya yangu mwilini pako. Na leo nikikutumaini wewe Mungu utanipa mafuta mifupani mwangu. Hata kama mifupa yako imekauka, bado mifupa inaweza ikajaa mafuta yote ukaanza kutembea. Bado mwili wako unaweza ukarejeshewa afya. Mungu yeye ni Mungu wa kuokoa na kuponya. Na hapendi kukutesa wewe, hapendi kukuhuzunisha wewe. Unajihuzunisha wewe mwenyewe, unajinyima raha. Jipe raha mwenyewe. Jipe raha. Naenda kuomba. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, wewe unayetenda mambo ya ajabu mno kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyoomba. Watoto wako hawa uliwajua tangu asili, uliwachagua tangu mwanzo, ukawajua, ukawaita, ili wafananishwe na mfano wa mwana wako Yesu. Ukawapa uzima ule uliokuwa umeibiwa. Leo wanalitumaini jina lako, naliamini jina lako. Wamepitia vipindi vigumu kwenye maisha yao. Hata mimi mjoli wako nimepitia vipindi vyote. Nimeona wema wako katikati ya nyakati mbaya. Nimeona kusudi lako jema katika nyakati mbaya. Nilipoinukiwa na watesi, nilipokutana na mabalaa na majanga na ajali kwenye maisha yangu, bado Mungu uliniokoa, ukaniponya, ukanifufua. Bado Mungu ulinirejeshea miguu, bado Mungu ulinirejeshea macho, bado Mungu ulinirejeshea viungo vyote. Wakati nilipokuwa na njaa, kipindi kigumu cha njaa, kipindi kigumu cha ukame, kipindi kigumu cha kiangazi, bado ulinifanya mimi niendelee kuishi. Nilipitia kipindi hicho na watoto wako wamepitia kipindi hicho. Wanataka kuona utukufu wako juu ya maisha yao. Baba, wewe uliyeumba mbingu na nchi, ukatupa uwezo na mamlaka juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, na ukasema nimewapa amri ya kutiisha, amri ya kutawala. Bwana, ukatupe miguu yetu kutiisha, ukatupe miguu yetu kutawala, ukatupe vinywa vyetu kutoa amri juu ya vitu vilivyoko juu ya uso wa nchi. Magonjwa hayana nafasi juu yetu, misiba, vilio, vita, misukosuko havina nafasi kwenye maisha yetu. Hata kama tunapitia huko, bado kuna kusudi jema. Tunataka kutiwa nguvu kipindi cha vita, na wakati wa vita ndipo majeshi huweza kuwa na mbinu na mikakati ya kushinda vita. Nasi tutashinda vita viwavyo vyote vitakavyoinuka. Wawe ni wanadamu wanatusema, wawe ni watesi wanatuinukia, wawe ni maadui walio kinyume na sisi, tutashinda na zaidi ya kushinda. Magonjwa hayana nafasi, kansa haina nafasi, kupoza miguu hakuna nafasi, utasa hauna nafasi, matumbo yasiyozaa yanaenda kuzaa, mimba zilizokufa zinaenda kufufuliwa, watoto wanaozaliwa wakiwa wamevia hawajatimia umri wao wanaenda kukuzwa na kustawishwa na kurudi kuwa watu. Viungo vilivyopooza vinaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Haya ni majira yaliyobeba afya yako. Haya ni majira yaliyobeba mafanikio yako. Haya ni majira yaliyobeba biashara yako na uchumi wako. Haya ni majira yanayosema jambo la kuinuliwa. Haya ni majira ya kurudisha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kila baya uliolipitia usikumbuke, na wala usitafakari, na wala usikae kwenye vilio wala misiba hiyo. Misiba inyamaze, kelele nyumbani zinyamaze, magomvi na mafarakano yanyamaze kwa jina la Yesu. Tumbo hilo ambalo haliponi leo linaenda kupokea uzima. Leo majira hayatadumu, mambo mabaya hayatadumu. Na yaambia magonjwa kwenda kwa jina la Yesu, yaachie. Tumbo hilo linakusumbua. Mtoto anasumbuliwa na tumbo kila siku hospitali, wamempa drip, wamempa nini, wamempa drip water, wamempa madawa ya kila aina. Leo linafunguka tumbo hilo la mtoto. Leo linafunguka ile tumbo la huyo mtu mzima. Wengine hawajaenda haja siku 10, wengine siku 5, wengine mwezi. Leo litafunguka kwa jina la Yesu. Kila jambo baya unalolipitia lina kusudi jema mbele yako. Bwana Yesu, ninakushangaa. Unaponya Tanzania, unaponya Uchina, unaponya India, unaponya Urusi, unaponya Ukraini, unaponya Japani, unaponya visiwa vya Indonesia, unaponya kule Fiji, unaponya Afrika, unaponya Ulaya Magharibi, Ulaya Mashariki, unaponya Marekani, unaponya nchi za Venezuela, Brazil, Jamaica, kila mahali. Bwana, uponya hata watu walioko hapa, maana majira yao yanatamka jambo la uzima, yanatamka jambo la kurejeshewa afya mwilini pao, yanatamka mafuta kujaa kwenye miguu yao. Kila kilichopooza kikaimarishwe kwa jina la Yesu. Magoti yaliyolegea yakaimarishwe, Mikono iliyopooza ikatiwe nguvu, iliyo dhaifu ikatiwe nguvu. Leo ukatiwe nguvu wakati wa taabu, usizimie na hautazimia, maana ni majira yako. Yanayosema hayatadumu na hayatadumu. Magonjwa hayatadumu, ukimwi hautadumu, kansa haitadumu, mikosi haitadumu, mabalaa kwenye maisha yako hayatadumu, ukimwi hautadumu, majini na mapepo hayatadumu. Kila ugonjwa uliogeuka kuwa majini hautadumu, na leo nasema haitadumu, na ilaani kwa jina la Yesu, na yapiga kwa jina la Yesu. Yaachie huo mwili, yaachie hilo tumbo ambalo kila mara lina bleed, una overbleed, siku zako zinapitiliza, magonjwa ya tumbo hayaponi. Leo unawaza kwenda hospitali, hautaenda hospitali, maana majira ya nyakati mbaya yamepita, hayatadumu. Magonjwa yatadumu kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na kila neno baya walilolisema kwenye majira yako. Wakati unapitia changamoto, wakati watu wanakuona umefeli mitihani, wakati wanakuona umerudi kutoka chuo, haujaendelea na chuo, watu wanacheka. Leo nakwambia majira hayo hayatadumu kwa jina la Yesu. Wakati biashara yako imeanguka, watu wanacheka. Wakati mtaji umefilisika, watu wanakusema, wanakucheka, wanakuzodoa. Hayo majira hayatadumu. Vitu vyote havitadumu, kuishiwa hakutadumu, njaa haitadumu, majira na kiangazi havitadumu. Asante Baba kwa kuwa unajua kipindi cha nyakati mbaya ni vita vya kiroho, na tumeshinda vita vya kiroho. Chochote kile ambacho kimesababishwa katika ulimwengu wa roho wa giza kikainjinia mambo mabaya katika nyakati zetu mbaya, Bwana umesema hazitadumu, maana wewe ni Mungu mwenye kusudi jema, tena wewe ni mwema katika majira yote. Na majira haya tunataka kuona imani hadi imani, nguvu hadi nguvu, utukufu hadi utukufu, upate kurejea kwenye maisha yetu. Heshima yetu iongezeke, utukufu wako utufunike na kutuhifadhi, tuwekwe kwenye viwango vya juu. Mwambie Mungu, nataka kuwekwa kwenye viwango vya juu. Nataka kuwekwa juu kwenye kilele, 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 kilele. Amen. Mungu awabariki.